Yeah, tuko na brother Full Tank katika msiba wa aliyekuwa mwigizaji wa vichekesho. Hapa namzungumzia mzee wetu Mzee Pembe ambaye amefariki dunia usiku wa jana, na tuko hapa na brother. Brother, habari yako?
Ah, safi tu.
Kwema kabisa.
Ah, kwema kabisa.
Pole sana na msiba.
Ah, tumeshapoa.
Taarifa za msiba wewe ulizipata ukiwa wapi?
Ah, taarifa za msiba bwana, mimi nilizipata nikiwa nimekaa ndani. Si unajua mambo ya mitandao kwenye magrupu. Nimekaa nimeona picha ndugu yangu kapostiwa, nikasema watu wanautani sana, sielewi, lakini nikaanza kupiga piga simu, nikampigia simu mwanangu Kingwe, nani Mtanga akanipanga, akaniambia bwana ndo hali halisi ya mazingira. Nikasema da, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inakuwaje mazishi lini? Akaniambia mazishi kesho. Na mimi ndo nimehudhuria kwenye msiba huu. Saa hizi ndo watu wako msikitini, tunaangalia na mazingira mengine kwa ajili ya kwenda kumpumzisha ndugu yetu. Yeah.
Ufahamu wako wewe kwa marehemu, kile ambacho alichokuwa anakifanya, lakini pia ukaribu wako wewe na marehemu, marehemu ulimfahamu vipi?
Ah, marehemu tulifahamiana, sisi tumeweza kufahamiana muda mrefu sana. Yaani muda mrefu, yani yapata zaidi ya miaka 20 tunashuti huko. Yaani kwamba sisi unajua ndo tulikuwa tunafanya comedies. Kwa hiyo marehemu alikuwa kidogo kuna asilimia fulani amenizidi kwenye uigizaji. Kwa hiyo tukawa tunakutana ma location kila wakati. Alikuwa ni mshikaji wangu kwa sasa nikipita kwake nampa hai, tunacheka, tunaongea, tunashauriana. Na ndo maisha yetu yalivyo yani. Kwa hiyo yani hapo ndo tulipoanza kufahamiana sana na marehemu, mwisho wa siku tukawa kama washikaji. Yeah.
Siku yako ya kwanza unakutana na marehemu, alikuwa ni mtu aina gani katika maisha yake akiwa nje kabisa na kamera?
Kwa kifupi bwana, ujamaa kiukweli ana unafiki. Nisizungumze unafiki, ana unafiki. Sijai kuzungumza naye lolote baya, ana unafiki. Yaani ana kitu tu anakwambia baba we kaza. Ananiambia tu hilo, we baba we kaza. Hilo ndo la msingi. Tofauti na watu wengine, ndo mazingira alivyo.
Kitu gani kingine ambacho utachokikumbuka kwa marehemu ukitoa swala la unafiki?
Ana akili nyingi sana. Unajua wale ni watu ambao walikuwa wanaishi wao kama wao. Kwanza alikuwa anakaa na mwanae Senga pale. Kwa hiyo yani walikuwa wanaishi wao kama wao, mtu be. Yani kama mimi nilivyokuwa nakaaga na marehemu Defender. Yani kwamba wao wanakaa wawili lakini wanakuwa ni watu ambao wana maamuzi wanayajua wenyewe, wana katiba yao iko kichwani. Kwa katiba ilikuwa yani katiba iliyokuwa kichwani kwa Senga na Pembe ni hiyo hiyo. Kwa hiyo yani wao walikuwa na misingi yao, walikuwa wanaishi kwenye misingi yao na walikuwa wanafanikiwa kweli kwenye sanaa. Na walikuwa wanasogea sana kiukweli. Ila kwa sababu sisi sanaa yetu ya kibongo mazingira yake yalivyo, tunapokosa management nzuri sana ndio tunashindwa. Lakini kwa uigizaji tunasema kama mtu kama huyo angekuwa Uingereza ni bonge moja la comedian yani, kama unavyoona kina Mr Bean. Yeah, ila sisi tumekosa management ya Afrika. Sisi Afrika hapa bwana ni ngumu sana kupata management ambayo kama unavyoona za ndugu zetu wanaoimba muziki. Yeah, vitu kama hivyo.
Uhai, kipindi ambacho marehemu yupo hai, na wewe kama Full Tank ulibahatika kufanya naye kazi ngapi labda ambazo zilikuwa tayari ishaenda sokoni?
Ah, I say. Mimi nimefanya naye kazi nyingi sana. Mimi nimefanya naye kazi nyingi sana. Sana, nimefanya naye kazi nyingi sana. Comedies tumefanya sana, nyingi sana. Unajua sisi ndio watu wa yani mimi naweza nikasema mimi ndo mtu wa pili yani labda kuingia Mbagala kwenye. Unajua comedy nyingi tulikuwa tunashoot Mbagala, location zote Mbagala. Kwa wasanii wote tulikuwa tunafanya comedy Mbagala wote. Kwa sisi tunasema kwamba Juma Selemani ndo kaanzisha comedy. Tukawa tunashoot Mbagala, yani wote tunashoot Mbagala. Yani kikaa comedy atakasenga Pembe, comedy ataka Bambo Mtanga, comedy ataka fulani fulani, comedy ataka Full Tank nani, comedy ataka Zimu. Kwa hiyo makomedian wenyewe tunajijua ambao tuloanza na marehemu tuko wengi sana, tofauti na hao ambao wajuzi juzi wamekuja tu, ambao kuna unajua kuna comedian wengine kama wanakuwa kama sasa hivi wanakuta kuna kitu fulani kama wanakurupuka, umeelewa? Yani reli ya yani kwamba tulotengeneza njia at least wao wanakuja wanasogea upande mwingine at least, lakini bado umeelewa? Kwa sababu watu wataangalia vitu vyote, lakini utaangalia kazi zote, lakini lazima ukimwona Pembe na Senga respect sana. Yeah.
Kabla ya umauti wa marehemu kumfika, kipi ambacho ulibahatika kuzungumza naye katika siku zake hizi za mwisho labda?
Ah, I say ni muda mrefu sana. Mara mwisho nilipita mimi nadhani kwenye miezi 6 hivi.
Nikamkuta anacheza bao pale. Faza vipi? Nikamwambia bana hivi na hivi. Nikamwambia basi poa, tutaonana. Kwa sababu tumezoeana sisi humu lazima tuonane humu. Sisi lazima tuonane. Mimi nakaa Ilala, yeye anakaa Yombo. Kwa hiyo ile mizunguko mizunguko tukipita na gari nini lazima tuonane yani kwa kifupi. Kwa hiyo mazingira kama hayo yani, lakini sijawahi kuzungumza naye chochote, kukaa chini tena. Na hiyo tulikopo baada ya kuwa yeye sasa kashakuwa anasogeza show nyingi na mimi nishakuwa na kazi zangu nyingi. Kwa hiyo tukawa tunakosana kwa muda yani kukaa hata kupiga story. Sio siri, siwezi kukuongopea. Yaani unafiki sipendi. Yeah.
Basi sawa kaka, shukrani sana, lakini pia pole sana na msiba.
Ah, tumeshapoa.
Kaka, shukrani.
Tumeshapoa mwanangu.